Ya, kosa sio kuamka, unaamka uelekee wapi? Ndio swali ambalo unaweza ukajiuliza wakati unaamka. Mimi ni Florence Renatus, karibu ndani ya Data Sports. Niko na mtaalamu wa soka, transfer expert mkubwa tu Bwana Dominic Salamba. Leo hatuna mambo mengi sana Dominic Salamba, naomba nianze kwa kukusalimu. Kwa vizuri.
Namshukuru Mungu niko vizuri kabisa.
Mambo yanaendaje Jumatatu hii?
Mambo yanakwenda vizuri, Jumatatu mwanzo wa wiki, wiki imetulia, tunamshukuru Mungu, amani ipo, utulivu upo, tunazidi kusonga mbele.
Wataalamu wanasema hamna siku ngumu kama baada ya Jumapili. Kwa maana ya Jumatatu inakuwa na uchovu mwingi sana.
Yes, of course. Kwa sababu kweli umetoka kwenye weekend, Jumamosi, Jumapili, lakini takiwa uamke ukiwa na nguvu kwenda kuikimbiza mafanikio ya wiki inayofuata.
Yeah, sure. Yeah.
Yeah.
Bwana, ukilala na ndoto zako zinalala, ndicho ambacho amekimaanisha Dominic Salamba, japokuwa hajazungumza hivyo. Naomba ni tuanze kwa kumuuliza Dominic Salamba. Kwa sasa hivi Salamba, kwa taarifa za mwisho ambazo unazo, nini ambacho kinaendelea kwenye kikosi cha Young Africans mara baada ya kufungwa goli 1-0 dhidi ya Silver Strikers? Nini ambacho kinaendelea hasa kwa viongozi ukiachana na benchi la ufundi?
Nafikiri kama viongozi wameweza kuona wamekuwa wakijaribu kuweza kurudisha hali ya mashabiki, lakini pia na kwa upande wa wachezaji, kwa sababu ni matokeo ambayo hakuna ambaye alikuwa ameyatarajia.
Sawa.
Sio mashabiki, sio viongozi, lakini pia hamna mtu yoyote yule. Yaani ni mechi ambayo kila mmoja alikuwa anajua it must win game kwa Yanga.
Yeah, sure.
Yanga amecheza mechi nyingi za mwanzo ngumu na nzuri, aliweza kusecure matokeo, hakuweza kupoteza, lakini kufungwa na timu ya Malawi haishii tu kwamba ni kiashiria sio kizuri, lakini pia inakwenda kutoa confidence, lakini pia na kwenda kutoa mashaka kwa mashabiki wao ambao kimsingi msimu huu waliamini pengine wangeweza kusogea. Na ukiangalia kwamba bado Yanga anaendelea kujitafuta ili kuwa katika historia au katika zile rekodi za kuwa timu moja kubwa na Afrika, kwa sababu ndani amefanikiwa, lakini bado Simba amekuwa akimwacha kwa mbali.
Sure.
Kwa hiyo ilikuwa ni mwanzo mzuri kuweza kuona msimu huu usajili walioufanya na maandalizi waliokuwa nayo, pengine wangeweza kufika hatua za mbele. Hakuna ambaye alikuwa anaiona Yanga ikiishia makundi tu. Kila mtu alikuwa anafikiri Yanga inaweza kafika robo, ikafika nusu finali kutokana na usajili, lakini imekuja kuwa tofauti. Msimu ulioisha watu waliamini kwamba ile gia ambayo walikuwa wameweka nanga kwa kuchukua alama 82 na magoli 83 ya ligi na kuishia hatua makundi, basi msimu huu watakwenda zaidi ya pale, kwa sababu kwanza wameongeza ubora, lakini pia timu yao imekuwa kubwa. Lakini cha ajabu ni kwamba mpaka tunapozungumza muda huu hawajafikia hata nusu ya ubora ambao walikuwa nao kwenye msimu uliopita.
Msimu uliopita.
Kwa hiyo pana mashaka. Kwa hiyo kazi ya viongozi kwanza ni kuweza kuhakikisha kwamba wanakwenda kutengeneza harmony, sio tu kwa mashabiki, hata baada ya mechi walikaa na wachezaji wao wakazungumza nao sana, wakumbusha thamani, ukubwa wa klabu, lakini pia na malengo waliokuwa nayo, ukizingatia kwamba ni mechi ambayo ndio itakwenda kuamua hatima yao, whether washiriki makundi au ndio iwe tena mpaka msimu unaokuja, kwa maana always next next time. Kwa hiyo binafsi naamini kwamba wanafanya kazi kubwa, pamoja na kumuondoa mwalimu, timu itabakia kwa mwalimu Mabedi, lakini pia wapo katika michakato ya kutafuta mwalimu mwingine ambaye atakwenda kutake nafasi ile ya mwalimu Folz ili kuweza kuwavusha katika msimu huu kufikia malengo ambayo walikuwa wamejiwekea.
Umesema always next time, nikakumbuka timu yangu ya Arsenal. Hayo ndio maneno yetu kila siku.
Of course ni kweli, kwa sababu unakuta kama msimu uliopita, msimu ujao unakuwa msimu wa ufiki sasa.
Kila siku always next time.
Kwa sababu msimu uliopita ukiangalia walikosa goli moja kuingia robo finali.
Sure.
Wakasema msimu unaokuja tutaongeza ubora. Msimu huu hapa tunavyozungumza muda huu ndio timu pekee ambayo ina 50% ya kucheza makundi. Yaani timu zote nne za Tanzania, Yanga pekee ndio ina 50%.
Sasa maajabu.
Yeah, so unaona? Yaani ukiangalia Singida ana 80%, Azam ni kama 99, Simba ni kama 100, Yanga ipo kwenye 50.
Ni kama vile Romain Folz alikuwa ameifanya Young Africans lile tishio ambalo alikuwa amelitengeneza Yanga kwa misimu mitatu iliyopita. Ni kama Folz alikuwa ameliondoa kabisa. Yaani Yanga imeanza kuonekana kama timu ya kawaida sasa.
Yaani Yanga wameanza upya. Yaani Yanga ni kama timu ambayo ndio, yaani leo hii hakuna tofauti yote kati ya Yanga na hata Simba kidogo wamepiga hatua.
Du.
Yaani tulikuwa tuna struggle kuizungumzia Simba, ilikuwa haijajipata. Yaani uelewi inafanya kitu gani, lakini ukiangalia kwa mechi yao ya jana na Mwalimu Pantev, na ukija ukiangalia Yanga, Yanga na amekuwa anaanza tena upya.
Du.
Kwa hiyo zile stories za Simba zile za tunajenga timu, tunatafuta muunganiko, ndio tunaanza kuziona huku tena kwa haraka zaidi.
Najenga
Yaani unaanza kuziona kwa haraka zaidi.
zaidi.
Kwa hiyo mpira una mambo mengi. Kwa hiyo nafikiri ile confidence ambayo mashabiki wao walikuwa nayo imeanza kushuka kwa haraka zaidi. Kwa hiyo wana kazi kubwa, vinginevyo kweli watarudi walikotokea.
Zaidi. Ni kama vile hamna sasa anayeogopa Yanga.
Yeah.
Yaani alichokifanya Silver Strikers ni kuaminisha hata timu ndogo kwamba unaweza ukaifunga Young Africans.
Unaweza kuifunga Yeah.
Kuna taarifa zingine tulizipata Dominic Salamba, ni kama vile wachezaji wa Young Africans chini ya kocha Romain Folz hawakuwa na ile morali ya upambanaji. Tulikuwa tunazungumza mimi na yeye hapa, kuna incidents mbili zilitokea uwanjani, incidents ambazo zilitakiwa wafanye Yanga waondoke na goli mbili, lakini haikuwa hivyo Dominic.
Nafikiri ni kwamba anayetakiwa kuweza kuarise ile hali ya kupambana ni mwalimu.
Mwalimu.
Ndio ana kazi kubwa. Kwa ukiangalia kweli, yani kwamba mimi siamini kwamba Yanga amefungwa na Silver Striker kwa sababu ya mbinu mbaya za mwalimu.
Hapana, hapana.
Hapana. Wachezaji hawakuwa katika ubora wao. Kwa sababu Yanga hata kama wakiwa hawana mwalimu, Kwa kikosi chao kile.
Bado ni timu nzuri.
Yaani timu ile ichukue ile, mweke pale Walter Harrison asimamie timu. Wakitaka kushinda wanashinda dhidi ya Silver Strikers, wanashinda hata magoli 4. Yaani kwa ubora wa mtu mmoja mmoja ambao uko nao. Kwa hiyo timu yote ilikuwa iko down. Yaani mimi nimeiona Yanga mbovu ambayo sijaona miaka mingi iliyopita, ilikuwa mechi ya Jumamosi. It was mechi mbaya mbovu. Kwa hiyo kwa maana watu hawakuwa na usahihi, hawakuitaka mechi, makosa ni mengi, yaani kila kitu ni kibaya.
Kwa Young Africans.
Kwa hiyo nafikiri kuna changamoto ilikuwepo, sasa whether labda ni mwalimu au na mambo mengine, lakini ndio maana ya kuwa na team manager, ndio maana ya kuwa na management. Watakuwa wanakaa, watazungumza, watajua ya ndani, watayafanyia kazi na ya nje watakuja kuzungumza nje.
Sasa turudi kwenye majina ambayo uko nayo kwenye meza yako Dominic Salamba, ambao umefikishiwa kuhusiana na kocha ambaye huenda akaja kuwa kocha mkuu wa kikosi cha Young Africans. Mimi nimekuja na jina langu hapo, kaniambia unamfahamu vizuri Joao Paul Mota Mario, kaniambia huyo ni naye toka muda, lakini kuna mwingine tena ukaniongezea. Sasa huyo ndo ambaye tunahitaji information zake zaidi.
Nafikiri mpaka saizi walimu ambao walikuwa wanazungumzika kuna huyo Joe Mota Maria, lakini pia kuna mwalimu Gamondi na kuna wengine wanamzungumza mwalimu Nabi. Kwa hiyo haya ndio majina ambayo matatu yapo kwenye mazungumzo, yapo kwenye kujadiliwa kwamba mmoja wapo kati ya hao aweze kuchukua timu, ingawaje watu wengi wanampa nafasi mwalimu Nabi kwa sababu na mwalimu Gamondi kwa sababu tayari anaijua timu na aliifikisha sehemu, lakini pia kwa sababu tayari ligi ipo kwenye mashindano, ni vyema kumchukua mwalimu ambaye atakuwa anaijua timu kwa sababu sio rahisi kuja kuanza upya. Lakini yote kwa yote bado hawajafikia mwafaka, mwafaka wataufikia baada ya mechi ya Silver Striker.
Yeah, sure. Yeah, Silver Strikers. Inaonekana sasa hivi nguvu kubwa imewekezwa pale, hata mafaili ya makocha.
Ndio akili yote iko pale.
Kwa upande wako Dominic Salamba, kurudi kwa mwalimu kama vile Gamondi au Nabi hakui na hatari kubwa sana kwa wapinzani ambao tayari alishakutana nao, kwa maana Simba na timu zingine. Inawezekana kimataifa wakafanya vizuri, lakini vipi kuhusu hao wapinzani wa ndani, kwamba inahitajika apatikane mwalimu ambaye anaweza akaja na new tactics ambazo zinaweza zikawa zina faida kwa upande wa timu, hata ikawa ni advantage kwa mwalimu kwa kukabiliana na wapinzani ambao anaenda kukutana nao hata ligi kuu hapa.
Nafikiri kama nilivyokuambia kwamba kwa nini tunazungumzia mwalimu Nabi, mwalimu Gamondi, kwa sababu timu tayari ipo katika mashindano.
Sawa.
Na hawa ni walimu ambao sehemu kubwa ya kundi ambao walikuwa nayo liko pale bado Yanga. Leo ukimwangalia Gamondi ameenda Singida, kwa nini amemchukua Kibabage? Kwa nini amemchukua au Choka, amchukua Chama na anataka amchukue Musonda?
Chama, Chama.
Ni watu ambao wameshafanya nao kazi. Kwa wakati mwingine inakuwa ni rahisi kuweza kuanza na watu ambao wanawafahamu. Lakini leo ukimchukua mwalimu mpya ndio tuweze kuyaona leo hii unakuta Ndambwila anaanza kuliko Musa Balakonte. So unaelewa?
Naelewa.
Ndio moja ya madhara ya mwalimu mpya.
Ya mwalimu mpya.
Anza katika mpaka sasa namtaka Dennis Nkane aanze namba 2.
Okay. Kama ilivyokuwa kwa Kibwana Shomari na Sidra Ramovic alipofika ya.
Unaelewa? Ehe. Kwa hiyo mwalimu mpya anakuja vitu vingi. Kwa hiyo anakuja kuanza upya kwenye kila kitu, kitu ambacho wakati mwingine kinakuwa kina faida, wakati mwingine kinakuwa hakina faida.
Kina.
Lakini ukishamchukua mwalimu ambaye anaijua timu, anajua hapa kuanzia. Ndio maana hata Matola mechi yake aliyoachiwa ile ya Simba, akamchukua Mzamiru Yassin akamrudisha.
Ya Simba.
Sababu anajua kwamba zinge gani nimtumie nayo, wakati Mzamiru Yassin alikuwa ameshapotea kabisa. Kwa hiyo unapokuwa mwalimu ambaye anajua timu, anajua kwamba wapi nimtumie nani na kwa sababu gani. Kuna wakati anajua hawa hapa hawako fiti. Lakini hata kama wako fiti fulani nikimpanga kuna kitu atanipa hata kama hayuko fiti.
Nikimpanga ya.
Kwa hiyo wanajua character, washakaa na wachezaji wanawaelewa.
Yeah, sure.
Kwa hiyo ndio maana nafikiri kwamba ni vizuri kumchukua mwalimu ambaye wanamfahamu ili aweze kuwasaidia na kuwavusha katika hali ambayo wanakwenda kuipitia. Msimu uliopita walikutana na hali kama hii katikati ya msimu, lakini waliweza kusekiwa.
Na ile Azam walipigwa ilikuwa Azam Tabora ile.
Msimu huu imeanza mapema.
Mapema sana Dominic. Kwanza una draw game za awali alafu goalkeeper wako anakuwa mchezaji bora. Mambo gani?
Na nilikwambia kwamba ukiona golikipa anakuwa mchezaji bora, maana yake sio dalili nzuri.
Nakumbuka vizuri. Anakuwaje mchezaji bora? Yes, sure.
Hawakunielewa, ndio kimetokea hiki sasa.
Yeah, sure. Bwana, mimi ni Florence Renato, nilikuwa na transfer expert, mtaalamu wangu mkubwa sana wa soka Dominic Salamba. Yaani ukiniangalia hapa nilikuwa natamani tusimalize, lakini aliyeshikilia kamera anatuambia bwana, tutatafuta muda mwingine mje mzungumze zaidi. Alikuwa ni Pako na sio mwingine. Tukutane. Bye.